Timia. Leo tumefanya uzinduzi rasmi wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Piga makofi. Tulichokifanya leo katika mkusanyiko huu ni officially kwamba sasa tunazindua kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo itakuwa inafanyika siku moja katika mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Na utaratibu tulionao sisi, mimi naamini katika ushawishi. Wanasema falsafa ya maandalizi ya umma yanasema umma hauandaliwi kwa nguvu, umma unakubali wenyewe, hasa ukiwapa hoja. Nyie kuja kwenu leo hapa hamjashurutishwa, mmeshawishiwa na kutuelewa. Hongereni sana. Kwa nini tuliamua kuwa na kampeni hii? Zipo sababu tatu za msingi. Ya kwanza, Dar es Salaam ndio lango, ndio lango na uso wa nchi hii. Tukubali tukatae, Dar es Salaam ndio lango la nchi hii. Watalii wanaingia na kutoka hapa Dar es Salaam. Ndio tunayo airport kubwa. Wawekezaji wanaingia Dar es Salaam. Na ukisikia watu wenye maviwanda huko pwani na mikoa mingine, wengi wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam pia inachangia pato la taifa kama alivyosema wengine Zungu na wengine uchumi. Mkoa wa Dar es Salaam unachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Maana yake shughuli nyingi za biashara na kiuchumi ziko katika mkoa wa Dar es Salaam. Hata kama makao makuu ni Dodoma, mji mkubwa wa kibiashara ni Dar es Salaam. Piga makofi. Jerry alikuwa ananitania juzi, akasema wewe shughulika na biashara, shughulika na usafi, huku wewe huna shida ya pembejeo. Huku huwezi kukimbizana na watu kwa pembejeo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza, Dar es Salaam ni lango. Sababu ya pili, kampeni ya usafi inaenda kudhibiti biashara holela. Jamani, huu mji ungekuwa ni binadamu sasa hivi unapumua. Kile chuo cha FM kingekuwa kinasema mbona sioni vibanda sasa hivi? Mimi nimesoma hapa IFM, naelewa IFM. IFM naijua ndio niliyopita leo. Yaani ilikuwa ukija hapa Wizara ya Afya ni moshi pale katikati una, yani mimi niliwahi kuona jogoo anakimbizwa posta. Ndio tulipofikia. Niliwahi kuona Njemba inaoga ina kibanda posta. Yaani katika watu wanakaa katika majumba ya msajili, yeye ana kibanda na anabadilisha, yuko posta. Hapo ndo tulipofikia. Wanafunzi hawa msione wamefurahi, walikuwa wanavamiwa tayari mavibanda kuelekea kwenye shule yao. Walikuwa wanakwenda pale Wizara ya Fedha kidogo, yani iwe mbele ya Ikulu. Ilikuwa ukitoka pale ile njia unaanza hii kwenda mwendo kasi Hyatt Hotel, mtu anafungua gunia la vitunguu, anamwaga tangawizi, viazi pale. Tulifikia huko. Hivi unashuka airport, kulia kushoto, vibanda, magunia unayaona. Huyo mtalii anapeleka message gani? Tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu, kwa sababu alikuwa makamo wa pili wa rais na alikuwa anahusika na mazingira, swala la usafi kwake yeye ni ajenda. Akasema kwa nia nzuri tuwapange vizuri ndugu zetu wafanye biashara na tufanye mkoa wetu na majiji yetu yawe safi. Mimi nilipo hapa ninasema kwa maana ya maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niombe tu kwamba sababu ilikuwa ya pili, kudhibiti biashara holela, huu mkakati wa usafi, kwa sababu mitaro yote ilijengwa vibanda, utasafishaje kwenye mtaro? Njia za wapita kwa miguu zimefungwa, utasafishaje? Watu watapita wapi? Kwa hiyo mkakati huu unakwenda pia, kwa sababu kama tunafanya usafi mara kwa mara, si utaona mtu anajenga kibanda? Si utaona mtaro umefungwa? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu ya mpango huu ni uchafuzi wa mazingira ulishakithiri. Pale tumepita pale, tumekuta kuta zile zote zina moshi, zimeharibika kwa sababu zilikuwa watu wanapika. Maeneo mengi yameathirika. Kwa hiyo kusafisha ilikuwa ni muhimu. Kwa sababu hizo tatu, Dar es Salaam ni lango, ndio sehemu ya kitovu cha uchumi na biashara. La pili, kudhibiti biashara holela, na tatu, kuhakikisha kwamba mazingira yaliyochafuliwa yanarekebishwa. Kwa hiyo jambo hili ni endelevu. Tumekuja kwenu kuwashawishi kwamba inawezekana yanayosemwa Kigali yasemwe Dar es Salaam. Na mimi ndoto zangu ni kuifanya kama mtu anasifia Kigali, Dar es Salaam mwelekeo wake ni huo. Yote haya yatawezekana kama mtatuunga mkono. Na mimi leo nimefurahi sana. Ninazo taarifa kila wilaya imezindua usafi. Sisi leo ni sehemu tu ya hapa tuliokusanyana hapa. Na niombe ili kuendelea na kampeni hii, hata ukifanya usafi, piga, chukua ka video kako, hashtag mkuu wa mkoa safi. Na mimi si niko huko Instagram, si mnanisoma Facebook nipo. Wewe unasema tunamuunga mkono. Leo niko mtaani kwangu nasafisha hapa, unaposti, mna share, ndio tunaendelea kuelimishana. Tutumie mitandao hiyo vizuri. Niwashukuru sana vyombo vya habari, wamehabarisha sana jambo hili, mitandao. Clouds walibeba vizuri, yani ajenda yao ya kudumu ya moja kwa moja. Na leo naona hapa mko live na baadhi ya vyombo viko live. Millard Ayo, ndio maana nimekuteua uwe balozi. Unakubalika. Tutoe elimu. Ana watu. Hata mimi leo nimejipima nina watu. Mara jambo ukilianzisha likakosa watu, huna watu. Lakini mimi nasema nina watu. Mama Samia ana watu. Kwa hiyo tushirikiane. Usafi unaanza na wewe. Kwenye nyumba yako fanya usafi wa mara kwa mara. Kwenye mtaa wako, kwenye taasisi yako tufanye usafi. Leo tuna makundi mbalimbali. Viongozi wa machinga wanafanya kazi nzuri, wako huko. Na mimi kama nilivyosema, makundi
Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wasaidizi wako waheshimiwa wakuu wa wilaya nikiwawakilisha hapa, tutaendelea kusimamia yale yote unayotuelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikutaarifu tu kwamba baada ya zoezi hili ambalo unalizindua leo hivi punde la kupendezesha Dar es Salaam, sisi wakuu wa wilaya tumejipanga.
Na mimi mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na mkurugenzi mstahiki meya na wasaidizi wetu wengine, baada ya zoezi hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakuwa tunapitisha matangazo kutahadharisha umma juu ya kile ambacho kimeelezwa na baadhi ya waliotutangulia hapa kusema, hasa utupaji wa takataka ovyo. Hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kuhakikishia hatutalivumilia. Tutafanya kwanza kuelimisha umma kupitia matangazo, na baada ya hapo tukiona mtu anatupa takataka ovyo tutachukua hatua kali, kwa sababu hiki tunachokifanya tusingependa turudi nyuma, tunataka tusonge mbele. Tunataka Dar es Salaam iwe ni mji wa mfano. Jiji hili ni kubwa barani Afrika, na kwa shughuli zake zilizopo wananchi wengi kutoka mataifa mengi wanakuja kwenye mji huu wa Dar es Salaam.
Mimi naitwa Dawa Ali Jumanne, mkurugenzi wa Amaz Auction Mart and General Broker. Kwa ukweli tumekuja kama kampuni ya Amaz kumuunga mkuu wa mkoa mkono kwa ajili ya zoezi zima la usafi. Tumeshukuru, tunafurahi, mkuu wa mkoa anajali watu wake wakiwa katika mazingira yaliyo safi, mazingira bora. Dar es Salaam inawezekana kuishi bila ya uchafu. Wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam, tufanye usafi. Inawezekana Dar es Salaam bila ya usafi, bila ya uchafu, Dar es Salaam inawezekana. Hilo ndio kubwa. Pia nawaomba madalali wenzangu katika ufanyaji kazi wenzetu, tunaomba tutumie busara na hekima katika ufanyaji kazi zetu kuliko kutumia nguvu kubwa, kwa sababu tumekuwa tunajaribu tunapewa kazi ya kuuza nyumba ya mtu, tunaenda kupiga mnada. Tujitahidi kukaa na muhusika ambaye aliyekwenda kukopa benki au taasisi yoyote, pamoja pia na yule ambaye anayetaka kuuza ile nyumba, tutatue matatizo. Mimi kwa upande wangu, kwa ukweli, nawakaribisha wananchi na kitengo maalum kwa ajili ya kushughulikia hilo. Siwezi kupewa kazi hiyo nikaenda moja kwa moja field, hapana. Namuita muhusika na yule aloniletea kazi, nakaa nao chini, naweza kulitatua pia kwa njia ya busara. Si lazima twende tukauze.
Jina naitwa Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambao tunafanya kazi katika jiji la Ilala, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa makandarasi mkoa wa Dar es Salaam. Tunaunga mkono sana juhudi za Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla ambazo amesimamia na amezindua siku ya leo kama ni siku ya uzinduzi wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hili jambo sisi kama wakandarasi kwanza tumefarijika sana, tumeona kwamba yeye ni kiongozi ambaye anahakikisha kwamba hili jiji linakuwa la mfano. Jiji linakuwa la mfano. Sisi kama wakandarasi ambao tumejitoa, tumeleta vifaa vyetu vingi vya magari tunatoa, lakini pia tumesupport kutoa dasbini, tumetoa leki, magambuti, ambayo yote haya yatakuwa chachu ya kuweza kusaidia kufanya usafi katika hili jiji la Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu yeye amekuwa chachu, na sisi kama wakandarasi tumekuwa ni watu ambao tutajitoa na tutamuunga mkono kwa 100%. Lakini jambo la kuelezea ni kwamba watu waelewe hizi taka ni fursa, si kwamba taka yoyote ambayo inayozalishwa hapa ni taka ya kutupwa. Hapana, taka pia zinazozalishwa taka ni mali. Watu wanatakiwa waweze wakahifadhi taka majumbani kwao, waweze wakanunua dustbin, waweze kuzitenganisha. Hii itasaidia zaidi kwamba kuangalia taka ipi ambayo inatakiwa iende dampo la Pugu Kinyamwezi. Taka zingine ni mali. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nataka kuambia wananchi waelewe kwamba hii taka ni fursa, lakini jambo hili la usafi ni kwa kila mtu. Mwananchi wewe mwenyewe usafi unatakiwa uanzie nyumbani kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo la msingi sisi katika kampeni hii alicho mkuu wa mkoa, sisi kama wadau halisi na sisi ndio watu ambao tunafanya usafi katika jiji la Dar es Salaam, tuhakikishe tunamuunga mkono kwa 100%.